Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyoanza hii kampeni, mlikuwa mnaona anawaonea hii ya kupanda miti hata barabarani, pamoja na kwamba miti ile ikikua yote kwa pamoja itapendezesha. Lakini jengine ni kwamba mimi kila ninapokwenda natumia mfano wa Tabora kupanda miti barabarani, na kilichonivutia Tabora oye! Kilichonivutia zaidi mara ya kwanza nilivyoona ni ile kupanda miti mkaweka na vichupa vya maji vinamwagilia. Huo ndio mfano nilikuwa nautoa kila mkoa ninaokwenda. Lakini mnaofanya huku ndani mlikuwa mnaona mnaonewa. Mpaka huyu bwana kaja na fyekelea ndani, sijui sukuma ndani, sijui fyekelea mbali. Ndio watu mmenyooka, mmeanza kwenda kupanda. Sasa ndugu zangu, tunapozungumza mazingira hatuoneani. Hatuoneani. Na nature ya mwanadamu bila kumtumilia nguvu hatafanya. Lakini Mwanri huyu sijui ni Mchaga, sijui ni mnani, huko kwa huko. Hapa kapita tu kwa kazi, ataondoka. Na akiondoka miti inabaki kuwa yenu. Tabora iliyopendeza inabaki kuwa yenu, wala sio ya Mwanri. Sasa mnapomgomea, hamtaki kushirikiana naye kwa sababu sijui anatumia nguvu, sijui anafyekelea mbali, hamtakuwa mnafanya haki, hamtakuwa mnajitendea haki nyinyi wenyewe. Huyu pengine miaka 5 ijayo tusimpange Tabora, tukampanga eneo jingine, na kama itafika tunaweza tukaona kuna eneo limezubaa huko, tukaambia toka huko kafyekee huko kwengine. Tabora umeshafyeka vya kutosha. Sasa ninazungumza haya kwamba kuonesha kwamba haya ni manufaa ya kwenu wenyewe, wala sio manufaa ya Mwanri. Kwa ndugu zangu, pamoja nasi hapa kuna wataalamu ambapo leo watatupitisha kwenye mada tatu hivi. Moja, hali ya mazingira katika mkoa wa Tabora. Hawa watatuonesha kabisa mkoa wetu ukoje, unaathirikaje, vipi tunaharibu mazingira, vipi jangwa linatunyemelea kuja Tabora. Hawa watatuonesha. Lakini la pili, sheria ya usimamizi wa mazingira inasemaje? Kwa sababu huko chini kwenye wilaya na halmashauri mnahisi kama ile sheria ni ya taifani huko, huko chini sio ya kwenu. Tumeagiza kuweka maafisa mazingira, anachaguliwa bibi maendeleo, sijui bwana maendeleo au bwana afya, wewe ndio utashughulikia mazingira. Hajui sheria inasemaje, hajui afanye nini, hajui chochote, title tu. Ili January Makamba akija, hebu bwana mazingira wenu mnaye, tunaye huyu hapa. Lakini ukimuuliza unafanya nini, hajui. Kwa tutapitishana kwenye sheria ya mazingira inasemaje. Lakini pia tutaangalia sasa kwa mzee Mwakasuvi kilimo cha tumbaku na athari yake kwenye mazingira. Lakini baadaye sote kwa pamoja tutasema sasa nini tufanye. Nimeambiwa hapa mkuu, toa neno hapa, ukiondoka mimi niwe na neno la kuambia hawa kwamba mkuu alisema. Haya mazingira ni yetu sote. Kwa hiyo neno tutatoa sote hapa. Na tukisha kulitoa neno kama azimio, hilo neno lazima lifanyiwe kazi.